Hapa wameniuliza swali kwamba Harmonize aliona nini? Hem, tuambie uliona nini baba kwenye ile hat-trick? Ah. Ndio. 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 Sawa. Ni baraka tu Mwenyezi Mungu hiyo. Kalma hiyo. Bana Aziz amefurahi sana sana sana. Tumemuonyesha hapa ile video amefurahi. Baadaye atakupigia. Ila waandishi ndio walinichomekea swali hapa nikasema nimpigie jeshi mwenyewe azungumze mumsikie hapa. Ni Mwenyezi Mungu huyo. Sisi Yanga tuna bahati. Pumzika kaka. Pumzika. Yaani raha uliokuwa nayo leo ukimkamata nani huyu? Ehe. Leo hakikisha jeshi ni humu tu baba. Humu tu. Humu tu bosi. Ukilala umekosea Yanga. Umemsikia Harmonize?
Anasema ni maono.
Amesema ni maono Mwenyezi Mungu amemjalia. Mbona hii kitu ya mahari haikai? Hebu shika wewe. Shika hapa.
Alafu uzi mweusi haukuvaliwa muda mrefu kwenye game.
Na wewe shika hapa. Shika hapa. Good. Haya tuendelee sasa.
Uzi mweusi haukuvaliwa muda
Hii nimekwambia hii imenishawishi mwaka huu naweza nikaoa. Kitajua mahari bamkwe unanisikia, my future bamkwe popote ulipo. Ukitaja mahari milioni 2, uje unaleta 500,000 na jezi ya Aziz. Ukitaja milioni 4, 500,000 na jezi. Yaani yangu mimi ni 5.
Kwa yule mtoto wa Moshi yule.
Changanya madawa, nimesema future bamkwe. Future moshi vipi tena?
Umesema future bamkwe.
Future bamkwe. Ah, Mungu si yuko wapi bamkwe wangu, si yuko wapi saizi. Bana bamkwe, jezi ni ya kwako hii.
Ali, leo kumekuwa na picha nyingi sana kwa Aziz Ki.
Naitunza.
Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake leo tulikuja kufata kiatu chetu hapa. Na nichukue fursa hii kuwatangazia mashabiki wanachama Young Africans, tunakwenda kuandaa paredi ya kiatu.
Paredi peke yake hiyo.
Paredi ya kiatu. Si mnasema Yanga tunapenda sifa. Sasa sifa hapa ndio, yani sisi ni taasisi au ni mamlaka ya sifa duniani. Yanga ni mamlaka ya sifa duniani. Tunakwenda kuandaa paredi ya kiatu. Tunakwenda kuwasiliana na TFF, watafanya wapi tuzo? Kama watafanya tuzo Zanzibar, watafanya tuzo Dar es Salaam, wajue hapo tuzo itakofanyika, wananchi tutatoka na paredi letu mpaka Jangwani. Yaani mwaka huu kama walidhani shughuli ndio zimeisha, ndio zimeanza. Kwa kuna paredi ya kiatu inakuja.
Nafikiri Ali, tujikite kesho kutwa tu hapa, mna mchezo mwingine unaofuata ambao naamini mnahitaji.
Priska jamani, tusisherehekee.
Najua
Yaani leo tumetoa top scorer. Top scorer goli 21. Yanga peke yake msimu umefunga magoli 108.
Kwenye mashindano yote.
Mashindano yote kuanzia ngao, FA, ligi ya mabingwa na ligi kuu.
Champions League.
Bado mchezo mmoja hapa. 108. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufunga goli 100 na ngapi? Na 10 tukipata 2 kwenye finali. Season hajasherehekea bado nipeleka Zanzibar Prisa kwenye finali. Yote ya kuzungumzwa haya.
Nataka kufahamu namna ambavyo mnamaliza mchezo wa leo na maandalizi ya kuelekea Zanzibar yanaanza.
Okay. Kwanza kesho asubuhi na mapema kesho tunakwenda kupeleka kombe letu juu kabisa kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Nimewapa hiyo exclusive ndugu zangu. Wakati ligi inataka kuanza kuna vitu vya hovyo sana vilipelekwa kwenye mlima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo kesho tunakwenda kupeleka kitu cha maana zaidi kwenye mpira juu kabisa. Yanga huwa hatusahau. Kama kuna timu duniani inanongwa, sisi Yanga ndio namba 1. Yaani sisi ndio wafalme wa nongwa. Ukifanya jambo hujua hatusahau. Kwa hiyo kesho mwenyekiti wa wasemaji na safari ya kupeleka kombe letu juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo niwakaribishe pia wanayanga wote wa mkoa wa Kilimanjaro. Kesho saa 6 ndege itakuwa imetua pale Kia. Waje walipokee kombe lao, waje wampokee mwenyekiti. Tunakwenda geti la Marangu, tunakwenda kupeleka kombe juu. Yaani tunataka tuonyeshe mlima wa Kilimanjaro pale kwenye kilele, tuwaonyeshe dunia kwamba msimu ulivyoanza ilikuwa kelele hizi, uchafu huu ukawekwa hapa, alafu ulivyoishwa champion amekuja kuweka mali yake hapa.
Kwani kisasi hicho mnaenda kumaliza. Wao walianza.
Nimekwambia sisi Yanga ni mamlaka ya sifa na ndo marais wa nongwa kwenye klabu.
Sawa, hali ni kama leo mna furaha zaidi. Kuna kitu kimewafurahisha sana.
Leo nimefurahi mno sana, nimefurahi mno. Nimefurahi kwanza Aziz amekuwa top scorer kwa gap kubwa. Maana waandishi mlishaanza anzisha kuna vita, kuna vita, gap kubwa. Goli 2
Si anasei 19,
Yeah.
19
Kwa 21.
21.
na 1.
Mbili tu hizo.
Nyingi, wingi unaanzia 2, sivyo Priska? Nyingi hizo.
Sawa, furaha tuendelee.
Tuna top scorer.
Tuna MVP tumempata leo, na Azizi anachukua pia tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa tano. Jumla anakuwa tuzo 4 za mwezi msimu huu. Yaani kwenye ligi ya miezi 8, 4 kachukua Azizi. MVP super kabisa. Sasa Azizi furaha yake imekamilika zaidi baada ya mai wetu leo rasmi kuelekea shirikisho. Yaani saa hizi ni washauri mai wetu waanze kutafuta hoteli Djibouti, hoteli Ethiopia, Eritrea, wapi? Wapi mwingine kule? Shelisheli, ndio timu za shirikisho zipo hivyo. Eritrea, Shelisheli huku, Somalia. Hamna timu ya Sudani Kusini huko, waangalie huko timu gani au hoteli gani nzuri kwao.
Sudani Kusini.
Kwa sababu kama unaenda shirikisho unapangiwa Shelisheli, mbu ni wengi. Unatoka na hoteli ukipata mbu wa kutosha. Waende sisi tulipitia mazito mpaka tunafika finali.
Kumbe ndio mlichokipitia mwaka jana.
Tulivumilia tu. Shika na usitoke. Jezi ya top scorer hiyo. Kupata baraka. Tulivumilia lakini tulipitia mazito. Ndio tunasema leo shirikisho kuna hoteli zina mbu wanakwenda kukutana nazo. Shelisheli huko Djibouti, Somalia, Eritrea ndio mchongo wao. Sisi na Azam wa kimataifa wenzetu. Misri, Morocco kidogo, unaingia Kongo. Kongo hapo huwezi kwenda tu kama unacheza shirikisho ndugu yangu.
Ah, mbona mlienda semaji?
Kongo.
Lakini mlienda nyinyi.
Bahati mbaya tipili kwa kujifia. Sasa hivi tunazungumza football ya juu. Na mimi nichukue fursa hii kuwaomba radhi watu. Shirikisho kweli ni kombe dogo. Ni kombe dogo, ni kombe la luza.
Ulijisifia, ulikuwa
Yaani tutumie maneno yale yale, waandishi msibadilishe maneno, maneno yale yale. Shirikisho kweli ni kombe la luza. Na maluza wamekwenda huko. Yaani watu wasiojua, wasiojielewa elewa wamekwenda huko.
semaji, ulijisifia bana mpaka fainali.
Nimeomba radhi. Nimeomba radhi.
Kwa hiyo unaamini na wao wanafika fainali?
Na wataarifu mai wetu wawe makini na hoteli za